Kuongeza shepu. Hey, wanaume wa siku hizi, yani ukivaa kimini ukapita, hey, wewe tembea tu na kiatu cha juu juu, yani hapa mbio utawavuta wewe, yani wewe kila kuwa nakuja hapa. Nakwambia mwanaume asiyejua maisha au asiye na Mungu ndiye atakuita wewe, maana yake yeye ni wa giza. Lakini mwanaume mwenye ufahamu anachukia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Leo sio wanaume na wenyewe vijana, au unakuta wamenyoa kiduku, hasa wa bodaboda. Kasokota nenda Sabasaba hapo uone wapiga debe, mpaka utasema ni jogoo ni mtu. Sasa huyo na wewe umeokoka, eti na wahi kanisani nipakie, nakwambia nywele zinaenda zinatitimuka pale juu, upanga kiduku kimesimama kama upanga. Ninyoe, nakwambia ninyoe kama msanii fulani. Nywele zako ziko wapi kijana? Mungu akikuangalia umezigusua gusua, maana huo sio unyoaji, zimebusuriwa busuriwa, zimebusuriwa huku zimebaki. Mwanamke naye Mungu akimwangalia, wewe nywele yako ya asili iko wapi? Hakuna. Wana dhambi hiyo. Ndoa zinavunjika kisa mawigi. Ndoa. Nataka hela akasuke, nakwambia utanipa. Mimi sema nakwambia ndoa na ife. Unamwacha mume kisa wigi. Unamwacha mke mume wako kisa nywele ya bandia, kucha za bandia, kope za bandia, makalio ya bandia. Oh, Yesu tusaidie. Sitaki kunyonyesha. Nakwambia wewe mwanaume, mimi niko ofisini, nakwambia nimpe maziwa ya ng'ombe, nitaharibu shepu. Mungu ndo alikwambia hivyo. Mbona wewe ulinyonya maziwa ya mama yako? Mbona shepu nalijulikana hata akikaa kama ndara, si ni mama? Acha yawe kama ndara. Mwambie mimi ni mama. Masuala ya kusimamisha matiti, unaenda kama matiti ya bandia yanasimama kama saa 6, wakati ni bibi mzima. Dhambi. Leo utapita mjini utakuta makalio ya bandia ndio yametawala. Na unaitwa karibu, karibu, karibu nunue 200,000 tutakupunguza. Hivi wewe mimi na akili zangu niweke makalio ya bandia? Jana niliwaambia hivi, unaangalia na mtu ambaye unamkaribisha kwenye biashara yako. Mimi ni wakuvaa makalio ya bandia. Asema samahani, samahani. Mnaangalia na watu. Mimi sina kodi ya shetani, uniache. Makalio ya bandia ya nini? Ati ongeza shape. Leo utakuta yani kama mtu ni kembamba. Yani unasema manake ni kembamba huku chini kameshona. Kuna manguo yale yanauzwa 300,000 mpaka 500,000. Akivaa na hiyo suruali inavutika kama manati. Suruali unaweza ukaivuta kutoka hapa mpaka mwisho wa barabara huko. Sasa akivaa, sikiliza, wanaume wote yes, yes, dada kwa wapi? Yes, yes, dada, dada, dada. Basi wakimsimamisha, aisee umependeza, jamani, jamani, aisee tupe namba ya simu. Yaani mimi nilipokuona nimekufa nimeoza. Anacheka mpaka asubuhi. Ukiangalia kinachomchekesha hakijulikani. Basi utaanza kuona yani message kila dakika anasoma. Kwenye daladala anacheka. Kinachomchekesha ni nini? Pale walipomsifia kwamba dada umependeza, lile vazi, yeye akaona amefika mbingu, kumbe anaingia motoni. Basi nakwambia mwingine atapita na kimini akiona wanaume kama hao wamekaa pale, na hali ya sasa imekuwa ngumu, anatembea anatembea kidogo, anajifanya sijui kama anajikuna, anawagonokea. Haya sasa, sikiliza pale dada, I say, jana nilivyokuona nilikufa nikaoza. Sasa mtu aliyekufa akaoza anarudi? Swali ya kujiuliza. Unakuta kwamba kwa sababu ana kimini, yani nimekupenda, yani mimi nitakupeleka na bodaboda mpaka huko, usinipe hela. Basi nakwambia atatiririka kijana wa watu spidi zote, nakwambia masikini wewe. Unamjua utapata virusi. Acha dhambi.
Nimeona safari ishi hapa. Wewe bwana umenishikashika. Yale wewe, yale alafu umependeza. Jamani, jamani. Ayo wewe hakuna sema. Wewe no, nisikilize. Nisikilize. Mimi hapa ndo mwenye bodaboda. Wakati bodaboda ni ya mkataba hiyo. Unampeleka bure. Tayari mechi inaanza kuchezwa huko. Shetani ana nguvu. Leo tunakwenda kusoma, hebu ngoja tusome maandiko. Lakini mpigeni shetani naye atawakimbia. Shetani akija kwenye biashara yako baba, mwambie mimi niko kibiashara, siko kuuza mwili, watoka kwa jina la Yesu. Akija kwenye bodaboda kaka sijini dada anakutikisia, mwambie niko kwenye biashara, tafadhali naomba mkono kwa mkono. Sasa naanza kujichekesha hapo, na wewe umeshaona manywele yameanguka mpaka kwenye makalio. Eti mwanamke una nywele ni za kwake. Ni za kwake. Unajua kweli maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hizo nywele ni maradhi ya wafu huko, mamtu yamekufa kwa ajali huko, yametolewa kafara kuzimu, na sisi ndo tunakimbia. Alafu namsifia ase dada, yani wewe kijana, yani kijana wewe ni mzuri, yani uko handsome boy, so handsome boy, yu uko shotara, kwani amekuwa kuku wa kisasa. Mume wako riziki naye, na wanawake na sisi sio kidogo, tunapenda watoto wadogo jamani. Hii tena ukiona aka karizi kama Masai ndio nakanyemelea kwa sababu bado katoto kadogo. Mimi hapa nina pesa, unaona nyumba hii, utasimama kwenye geti, lakini usiku nihudumie. Si ni mtoto anaitikia yeye, anaenda kutembea na pepo. Katika Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7 maandiko anasema basi mtiini Mungu, mpigeni shetani na atawakimbia. Mwambie niko kikazi, tafadhali mama, kama ni kazi na ife. Na wewe mama mwambie mimi niko kwenye ndoa, kama ni mahusiano yafe. Lakini leo nani mwenye ujasiri akikwambia mimi na hela ukinipenda ninakununulia gari, na wewe unatimka kweli kweli, unatimka. Mungu atusaidie. Dhambi. Wanawake mnanisikia, kama unaitaka mbingu, badilisha uvaaji wako na moyo wako ubadilishe. Tumekuwa kituko jamani, aibu imeondoka, shetani ametuvaa. Yaani mtu kutembea uchi anaona kawaida. Penzi kibuku cha hapo unatembea barabarani na unajiona uko sawa. Tambua kwamba tuna watoto wadogo, akikutazama mtoto iye roho inahami inaingia. Baada ya siku mzazi wake anaona mwanae anabadilika. Kuna kitu alikiona kwenye gari, kuna kitu alikiona barabarani. Zile ni roho. Mtu wa kawaida hawezi kuvaa hivyo, ni roho. Sasa suruali hizi, mtu ile anavaa suruali sehemu za asili zimeandikwa na jichora vi, hapo anatembea na kishati cha hapa kitovu kiko nje. Basi wakimwambia mama, yani wewe nimedata. Wewe acha, si ndo mtindo wa kisasa. Wewe sema tu. Sema tu. Hey, na mimi nilijua hii nguo hii nimeinunua gharama. Nguo yenyewe ukiangalia haina mbele wala nyuma. Unashindwa hata kununulia watoto wale nyama, unaenda saluni, unakaa unasuka manywele. Najua shetani ameleta umaskini sana kwenye ndoa. Tumebaki na neno la kusema eti sisi ni masikini. Jiulize 25,000, 30,000 unayopeleka saluni, kama kuiweka watoto asingesoma shule za international. Chukulia tu. Kama kujenga hapo ungelikuwa na mjengo Wao. Hakuna ile roho ya kusema mama, mama, baba, hakuna, sababu tunawalisha vibaya. Kwani nyama ni shingapi? Nyama ni shingapi? Ndio maana leo hata tukipanga biashara tuuzi, mtoto analalamika, alafu unabaki kusema oh, sijui nini nini. Hebu jua Mungu waga anafunga biashara. Hawa watoto, mtoto asili yake anachukia rohoni. Fuatilia mtoto wako kama una mtoto. Mtoto anachukia rohoni na aweze kukuambia kama anachukia, ila utamfuatilia wakiwa anacheza na wenzako utasikia mimi yani mimi wewe ni acha tu, ni mama waga ananikera baba, eti nyinyi mmekula nini nyama hii? Yani sisi kila siku dagaa. Hebu ona sasa. Lakini ukijua kutunza nyumbani, nyumba yako, ukamkaribia Mungu, Mungu na atakulinda. Huwezi kujua leo na kesho wale watoto watakuwa kina nani. Mwisho wa siku tunabaki kuomboleza tu. Leo huko mitaani watu wanaombaomba, sio kwamba wana watoto, hawakutunza watoto. Unafikiri hawana watoto hao wanaomba na magari yao wanasimama? Ili ukijifanya mjuaji wakati damu inachemka, wajifanye mjuaji, ila siku itakapoisha hiyo damu utalia, na mtoto sasa ndo atakuwa amechemka. Sasa tuone sasa, wameshakuwa kikongwe, mtoto damu inachemka. Wanafikiri hao wanaombaomba wana watoto. Hey, kuna watu hapo wamejaa, wamezaa maaskari, wanasheria hao, lakini hakujua mia. Sasa na mtoto na anamwangalia mama yake aliyehangaika, akauza gongo ambayo ni dhambi, mpaka akamsomesha kwa gongo, akadiriki kula dhambi, mwanae akamsomesha mpaka chuo. Baba yuko kwenye starehe. Leo macho yamepofuka, eti mwanangu naomba msaada. Ndio maana haya marehemu Magufuli aliyasema kwamba wazee watu muwe mnatunza watoto wenu. Alisema maana waliongezeka, upendo hamna. Wewe hapo nakula nyama mpaka meno yanawasha, nyumbani huko ni dagaa, ni nyanya chungu. Alafu watu wengine wanapenda kujipendezesha wao, fika kwenye nyumba zao hata kuosha vyombo hawajui. Watoto wanatembea na masuruali yana viraka, wewe hapo unauza viatu, unauza nguo, hata yani kweli kufungua hilo nani baro la nani unashindwa kuchukua hata nguo tano. Eti nitapata hasara sana. Waache wavae hayo mataputapu. Subiri. Nasema subiri. Siku zitafika nguvu itaisha. Wewe chenga chenga ni sawa na kuku. Mchana anachenga chenga, anazurura, ikifika jioni kwako, anatafuta pa kulala. Chenga chenga wakati wa ujana. Lakini ukizeeka utasubiri msaada. Mtoto yule uliyemshika vibaya hata kujua, mimi nakwambia, hata kufahamu. Wewe watu tunashindwa kubarikiwa. Mno mwingine anasema jamani, mtumishi wa Mungu, kila nikishika hiki sibarikiwi, kila nikigusa hiki. Lakini Roho Mtakatifu anakuambia mwambie huyu kuna mahali anakosea. Tunza familia kwa vizuri. Yaani usipende kwa watoto wako wanasimama bado na maisha una nguvu. Alafu unaenda kanisani unasema baba nibariki. Kweli?